Wakazi wa jiji la Mwanza wamepata bahati ya kushuhudia burudani ya kiwango cha juu kabisa kutoka kwa washindi wa tuzo za muziki za Kili Tanzania Jumamosi iliyopita katika show iliyofanyika kwenye uwanja wa CCM Kirumba. Jukwaa lilishambuliwa vilivyo na msanii Diamond, Roma, Ommy Dimpoz, Ben Pol, Barnaba AT pamoja na mwanamama wa taarabu mkali nchini Tanzania, namzungumzia Isha Mashauzi.
Heshima ya mapenzi, ubora wa mapenzi, heshima ya mapenzi, furaha ya mapenzi.
Ziara hii mkoani Mwanza imeletwa kwenu na TBL kupitia Biaki Murwa ya Kilimanjaro Lager kwa ushirikiano na Tinga Kali kwa vijana EATV. Sasa kikosi kinaelekea Moshi katika uwanja wa ushirika Jumamosi hii tarehe 12 kuanzia saa 10 jioni, patakuwa hapatoshi. Mwanamuziki Justin Bieber amelipamba kwa kiasi kikubwa pambano la hivi karibuni lilomhusisha bondia mwenye mbwembwe nyingi Floyd Mayweather na Cotto baada ya kujitokeza kumsindikiza ulingoni tayari kwa pambano lake ambalo alimshinda mpinzani wake kwa pointi. Habari zinaeleza kuwa mpango huu wa Bieber kumsindikiza Mayweather jukwani ulipangwa katika kipindi cha zaidi ya mwezi mmoja, na kutokana na msanii huyu kuwa mpenzi mkubwa mchezo wa masumbwi alikubali kushiriki mara moja. Nyota wengine ambao pia ni maswaiba wakubwa wa Mayweather ambao walikuwepo katika pambano hilo ni pamoja na Lil Wayne na 50 Cent.
Nikipita kila sehemu mafans wananiita jina, Sulangu ameshai claim na sauti najulikana. Oi, J to the more, more techniques, more flavor, Mr. Famous. Maybe this year they're gonna call me Mr. Genius. Unaangalia E-Newz ndani ya EATV. Sharp.
Yeah, unapata burudani hapa EastAfricaTV. Kumbuka kwa burudani ni sehemu ya maisha kila siku, kila na kuamka. Okay, ni Dominic Nyalifa. Asante sana kwa picha za Hala 5. Na kama kwa basi video Hala 5 yetu ya leo, kuna binti hapa mzuri tu anaitwa Esther, anasemaje?
Hello, naitwa Sura Ramadhani, pande nasikia pande za Changanyikeni. Napenda kutuma salamu kwa rafiki yangu mpendwa Ali, yupo pande za Ilala, pamoja na rafiki yangu Vanessa, yupo pande za IFM. Unaangalia E-newz EastAfricaTV. Unafika vizuri?